Ni dakika 180 za kocha mpya wa klabu ya Simba Bwana Fadlu Davids, dakika ambazo tumezishuhudia na kujionea namna ambavyo amekipika kikosi chake. Hadi sasa amefanikiwa kuiongoza Simba Sports Club katika mechi mbili za ushindani, ya kwanza ikiwa ni ile ya Simba Day dhidi ya APR ya Rwanda ambayo alifanikiwa kushinda kwa bao 2-0, na ya pili ikiwa ni hii ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans ambayo amepoteza kwa goli 1-0. Binafsi nampongeza kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo amekitengeneza kikosi chake ikiwa na mwezi mmoja tu toka atue pale Msimbazi. Simba inaonekana kuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimbinu, kiulinzi, kiushambuliaji. Kila eneo sasa limeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Inaonyesha namna ambavyo kocha huyo anavyoitengeneza timu yenye ushindani, timu ambayo itakuja kufanya makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara, pamoja na mashindano yote itakayoshiriki. Naiona Simba imara zaidi ukilinganisha na msimu uliopita. Pamoja na kupoteza katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans, Simba imecheza katika kiwango cha kuridhisha kwelikweli. Wametengeneza nafasi nyingi, ila kwa bahati mbaya hawakuweza kuzitumia vizuri. Pengine hii ndiyo Simba ambayo tulikuwa tukihitaji, Simba ambayo inacheza mpira wa kuvutia. Si mnalikumbuka lile pila biriani? Binafsi naliona likirejea pale Msimbazi chini ya kocha Fadlu Davids. Labda niwaombe viongozi wa klabu ya Simba waweze kumwamini na kumpa muda wa kutosha kutengeneza timu ya Simba. Kama watafanya hivyo, basi naamini Simba Sports Club itakuwa na nafasi nzuri ya kushinda taji la ligi kuu na kufika katika nafasi za juu zaidi katika kombe la shirikisho la CAF. Niambie, baada ya dakika hizi 180 za Fadlu Davids, ni kipi unakiona kipya kwa klabu ya Simba? Nini kimeongezeka au bado Simba ni ile ile? Unadhani nini kocha akiongeze au akipunguze? Tupia maoni yako kisha tufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Hapa ni Super 12 ya Dino Television.